One more time, I promise you, tonight is your night. I said tonight is your night. The wonders of grace. Tangu juzi ile Jumamosi, then Jumatatu, then leo tumekuwa tukiongelea neema na ajabu zake na tunaendelea. Leo ni siku ya tisa ya maombi. Hallelujah. How are you doing so far? You all right? You sure? 70 days of glory and power. The Lord is beautiful. The Lord is good. The wonders of grace. Leo tunaangalia neema ya speed, the grace for speed. Grace for speed. Can you celebrate that? Ukishajua mpango wa Mungu una celebrate kabla haujaendelea. Tunaposema kama hivi tunakwambia huu ndo mpango wa Mungu. Hallelujah. So you celebrate that. Amen. Grace for what? Speed. Sio kama somo lakini kama experience ya maisha yako. Yatakimbia kwa kasi katika jina la Yesu. I said yatakimbia kwa kasi katika jina la Yesu. Maisha yako yatakimbia kwa kasi katika jina la Yesu. Maisha yako yatakimbia kwa kasi katika jina la Yesu.
Amen.
Leo nikija kumekuwa na usumbufu barabarani. Nafikiri hizi siku ngapi barabarani kumekuwa kuna jam sana in most places, yeah? Then I najiangalia jinsi ambavyo nashauriana na dereva na kumpa mbinu za kivita za kuhakikisha kwamba tunawahi tunakoenda. Ukipita hivi, mzee, huku tukipitaga tunakutana na hiki na pita hii. Ile shauku ya kuweza kuwa na speed ni kubwa. Like, hey man, we don't want to waste time njiani muda mrefu. Speed ni jambo kubwa sana, si ndio? Ni jambo. Na kadri maisha yanavyoendelea, namna za kuongeza speed kwenye maisha zinabuniwa kila siku. Kwenye eneo la mapishi tusiongelee kabisa huko. Vyakula ambavyo vingetuchukua masaa sasa hivi kinaweza kikaiva ndani ya dakika. Haleluya. Kuna mwanamke aliulizwa, unafikiri kwamba uvumbuzi wa juu kabisa wa kiteknolojia ni nini? Akasema microwave. Kila mtu anataja cha kwake kulingana na uhitaji wake na matumizi yake. Akasema microwave, kwa sababu sasa naweza nikapika vyakula ndani ya nikaivisha vitu ndani ya muda mchache tu. Praise the Lord. Nikapasha chakula changu ndani ya muda mchache tu, kiko tayari. Speed is beautiful. Jesus had speed. Bwana Yesu alikuwa na speed ya kiungu. Ndani ya miaka mitatu alimaliza kila kilichomleta kwenye uso wa nchi. I want you to think of that for a minute. Think about that. Bwana Yesu ndani ya miaka mitatu alimaliza kila kitu. Mtu aliwahi kuwa na mission kubwa kuliko mission ambayo Yesu alikuwa nayo. Think about it. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu mpaka ulimwengu utakapofika mwisho, hakujatokea mtu ambaye alipewa assignment kubwa kama ambayo Yesu alikuwa nayo. Kuokoa ulimwengu, kuwaokoa wanadamu na dhambi zao, kumleta kiumbe kipya into the scene. Na hiyo assignment kubwa namna hiyo Bwana Yesu aliitimiza ndani ya miaka mitatu na nusu. It tells me kwamba hauhitaji milele kuweza kutimiza kusudi la maisha yako. Think about that. Hauhitaji milele. Unahitaji uwezesho. Kila wakati ukimsikia Bwana Yesu alikuwa anarifaa habari za aliye ndani yake ambaye anafanya kazi kupitia yeye. Did you hear what I said? Sikiliza maneno ya Bwana Yesu kila wakati anapojiongelea kazi anayoifanya, alikuwa anamrifaa aliyeko ndani yake, Roho wa Mungu anayemwezesha kufanya yote aliyokuwa anayafanya. It means Roho anapokuwa ana uhuru mkamilifu wa kufanya kazi ndani yako na kupitia wewe, maisha yako yanakimbia kwa kasi isiyokuwa ya kawaida.
Unaweza ukatimiza mambo makubwa ambayo yangekuchukua milele kuyatimiza, ukayatimiza ndani ya muda mfupi. Unamsikia Bwana Yesu anasema, the Father in me does the work. Eh? Can you say the same of your life? Unamsikia Bwana Yesu anasema, Baba aliyeko ndani yangu ndiye azifanyaye kazi kupitia mimi. Anasema hadi maneno ninayoyaongea sio ya kwangu, ni Baba aliyeko ndani yangu anazungumza kupitia kinywa changu. So kama ni nguvu yake ndo inayofanya na kama ni yeye ndo anayefanya kutokea ndani yangu, it means mnamuona mimi kwa sababu mimi ndo mwenye mwili, lakini engine, nguvu inayosponsor matokeo ninayoyafanya, ninayoyazalisha, sio nguvu yangu, ni nguvu ya yeye aliyeko ndani yangu. Mruhusu Roho wa Mungu aanze kufanya kazi kutokea ndani yako. Be conscious of his ministry in you. Mruhusu afanye kazi na wewe, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye utumishi wako, kwenye malezi, whatever area unaiendea, it should be by the Spirit of God. Sema na mimi, the Father in me, Baba aliyeko ndani yangu, kwa Roho Mtakatifu anazifanya kazi kupitia mikono yangu, kupitia kinywa changu, kupitia maisha yangu. Hallelujah. Imagine this is your consciousness. Kila unavyoamka asubuhi unamwambia Roho wa Bwana, let's go again today. Una nafasi ya kufanya utakacho na maisha yangu. Did you know Jesus said, Yesu alisema hivi, mimi mwana sifanyi lolote ambalo sijamuona Baba akifanya. Hiyo ni total surrender ambayo mwana anatakiwa kumuonesha Baba. Tafsiri yake ni kusema Yesu alichagua kujiona hana akili. Kwa hivyo hatajiamulia chochote isipokuwa ambacho ameshajua kwamba hicho ndo ambacho Baba anataka kwa ajili yake. Please be reminded, akiwa duniani hakufanya kazi kama Mungu, alifanya kazi kama mwanadamu. Kwa wanapotuambia haya mambo yanatuonyesha kwamba sisi pia kama wanadamu tunaweza kuwa na experience ambayo alikuwa nayo. Kwa sababu mwisho wa ukuaji wetu ni kufika mahali ambapo Yesu alikuwa. Na make sense, right? So tufike mahali ambapo tunaweza tukasema sina kitu ninachokifanya isipokuwa ninachomuona Baba akikifanya. It means ukiniona nimeenda kuzungumza na mtu ni kwa sababu ndani yangu nimeona Baba anamuelekea yule mtu. Ukiona nimefungua biashara ni kwa sababu ndani yangu nimeona Baba akielekea kwenye ile biashara. So Jesus waited until he saw the heart of the Father about everything. He never moved until he saw. Making sense? It's a challenge, right? Punguza kujiamulia mambo. Huna akili hivyo. You're not that smart. Kubali kuongozwa na yeye. That is why tunaombea kila hatua ambayo tunataka kuichukua. Baba, mapenzi yako kwenye hili jambo ni yapi? Because we want to be led by him. Hallelujah. Bwana Yesu alituambia yeye aliyemwezesha Yesu yuko ndani yetu. I want you to imagine ndani ya miaka mitatu mtu aliyepewa assignment kubwa kuliko wanadamu wote aliweza kuitimiza. Ya kwako ni ndogo sana ukilinganisha na ile ya Yesu. Haipaswi maisha yako yaishe alafu haukukamilisha uliotakiwa kukamilisha. So hata kama unadhani kwamba umeachwa na wakati, ndio sababu Mungu ametupangia ibada ya leo. Kuna nafasi ya kufanya hiyo adjustment. Watu wa Mungu, muda ni mtumishi wa Mungu. Muda ni chombo mikononi mwa Mungu anachokitumia kufanya anayotaka kuyafanya. Mungu hafungwi na muda, sio mtumishi wa muda. Muda ni mtumishi wa Mungu. Hauwezi kukiumba kitu alafu kikakutawala, kikakuzuia. No. God created time. Time is serving God. So hata unapojikuta ni kama muda umekuacha, ni kama uko nyuma ya wakati, please be reminded, please be reminded, Mungu ana nguvu juu ya muda.
Ndio maana anasema nitakurudishia miaka. The reason anaweza akarudisha ni kwa sababu ana nguvu juu ya hiyo miaka. If you think you're late, trust God. He can restore time. Utatimiza kusudi la maisha yako. I said utatimiza kusudi la maisha yako. I said utatimiza kusudi la maisha yako. Hey, I'm saying utatimiza kusudi la maisha yako.
Amen.
Wewe utatimiza kusudi la maisha yako.
Amen.
By the time muda wako wa kukaa duniani unaisha, hautaenda mbele za Mungu ukiwa na mashaka na wasiwasi kwamba sikufanya yote niliyopaswa. No, Mungu atakuwa alikusaidia siku za maisha yako na ukatimiza yote uliyokusudiwa in the name of Jesus.
Amen.
That will be your story katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Sema nitatimiza kusudi la maisha yangu.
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 Hallelujah.
Amen.
Nataka ujione mwisho wa safari yako, hautaondoka ukiwa na wasiwasi, utaondoka ukiwa na ujasiri. Kama anayesubiriwa na Bwana kwa sababu alifanya yote aliyopaswa kufanya katika uso wa nchi. Karibu mwanangu, you made me proud. The Father will say that of you. Mwendo nimeumaliza. Nimevipiga vita vizuri vya imani. Nasema imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza. Yale hayakuwa maneno ya Paulo peke yake, yatakuwa ni maneno yako pia. Umesaidia watu wote waliopaswa kusaidia. Umeinua maisha yao, umebariki maisha yao. Na hii habari sio ya uzeeni, ni leo. You see, if you can believe God for that, nyie mnasikia, if you can believe God, it can. Yesu hakutimiza huduma yake uzeeni, alitimiza huduma yake ujanani. Yesu amekufa na miaka 33. Wanadamu wanasema mtu akifa na miaka 83 amekufa mapema. Yesu huwezi kusema amekufa mapema. Mapema ni nini? Mapema ni kabla mtu hajatimiza kusudi la kuishi kwake. Akitimiza sio mapema, kwa sababu sababu yake ya kuweko duniani imeisha. Imagine Bwana Yesu hakuhitaji another day kuweko duniani. Kuweko duniani another day ingekuwa ni waste of time. Why? Kila kilichomleta amekikamilisha. Imagine that person, miaka 33 na nusu. Watu wa Mungu, are you getting this? Miaka 33 na nusu mtu hadaiwi chochote na Mungu wala hadaiwi chochote na wanadamu. Amefanya yote aliyopaswa kuyafanya. This was a young man. Huyu alikuwa ni kijana. Let's believe God for grace. Tumwamini Mungu atupe neema ya kutimiza mambo yetu wakati tukiwa bado vijana. Hatuhitaji kuzeeka ili tukamilishe alichotuma Mungu. Hatuhitaji tuwe tumezeeka ili tufanye mambo makubwa kwa ajili ya Mungu na watu wake. No, tunaweza kufanya tungali bado vijana. Hiyo neema ifanye kazi ndani yako katika jina la Yesu. Huo upako ufanye kazi ndani yako katika jina la Yesu. Huo uwezesho ukubebe kuanzia leo, siku ya faida yako, iwe ni siku ya faida ya watu wako, iwe ni siku ya progress yako. If you can believe, shout amen.
Amen.
Now see, see. It is very important ukusudie. Baluva hakote brehika. It's very important ukusudie kuanzia leo. I will not waste a day. Sitapoteza siku ya maisha yangu. You can choose kwamba sitapoteza siku ya maisha yangu. Kila siku ambayo Mungu ananipa itakuwa ni siku ya faida. Every day should count. Every day should count. Every day should count. Make every day count. Hakikisha kila siku ina maana kwenye maisha yako. Isipotee siku ambayo inapoisha hauwezi kuitolea hesabu kusema hii siku imekuwa ya faida kwangu. Kataa siku za hasara. Kataa siku za hasara. Anza kuingiza akili ndani yako inayosema hivi, hakutakuwa na siku ya hasara kwangu. Achana na akili ya kusema siku zote hazifanani. Nani alisema siku zote hazifanani? Zinatakiwa zifanane. Zote ziwe za faida. Zote ziwe za kukujenga. Zote ziwe za kukupa hatua.
And listen, hata ikitokea siku imekuja na majanga, hakikisha mwisho wa siku hayo majanga umeyageuza yamekuwa faida yako. Is pastor making sense? Wiki imekuja huielewi imeendaje. Siku moja baada ya nyingine, janga hili janga lile. It is alright majanga kutokea. Ambacho sio sawa ni majanga kukurudisha nyuma na kukubakisha huko. Whatever happens, make sure kwa njia ya maombi, kwa njia ya sadaka, kwa njia ya bidii, kwa njia ya mipango, kwa aggressiveness ya ndani na ya nje, hakikisha hayo majanga yote yaliyotokea yanageuka kuwa faida yako. We don't have a day to waste. Every day should count. Every week should count. Every month should count. Anza kukataa habari ya kusema, yani hii wiki sielewi imeendaje. Elewa, elewa. Uwe in charge na muda wako. Uwe in charge na maisha yako. Unapoianza wiki, kusudia hii wiki lazima inipe progress, lazima inipe hatua. Unapoanza mwezi, upe mwezi assignment. Huu mwezi lazima unipe hatua. Na unakuwa mbishi unapokutana na mambo njiani yanayo suggest kwamba time yako inapotea. Refuse to waste time. You're not a time waster. Pastor, mbona unaongea kana kwamba tuko in charge na maisha? Yes, we are. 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 We are in charge. Sema I am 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 in charge. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Hata hasara lazimisha zigeuke kuwa faida. Lazimisha zigeuke kuwa walau liwe somo, liwe darasa. I have not wasted. Even in this failure, I have learned a lesson that will help me next in life. Are you with me? See, eh? This verse ambayo unaipenda sana. You. Najua unaipenda sana kwa sababu wewe ni Mkristo. Mathayo 6:11. Utupe leo riziki yetu. Sema utupe leo riziki yetu. Sema utupe leo riziki yetu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 18, wa 8. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8 anasema na Mungu aweza kuwajaza. Sio kuwapa, anaweza kufanyaje? Kuwajaza. Tulikuwa hapa jana, it was beautiful, right? Mungu aweza kufanya nini? Sema kunijaza. Kukujaza nini? Kila neema kwa wingi, sio kwa uchache, kwa wingi. Mungu anaweza kukujaza kwa wingi. Anasema ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Sema riziki za kila namna siku zote. Sema nikiwa na riziki za kila namna siku zote. Umeliona ile andiko? Ile andiko linatuonesha unaweza ukawa na riziki za kila namna siku zote. Haupaswi uwe na siku ambayo unasema leo sijapata riziki yake. Mtume Paulo anatuambia unaweza ukawa na riziki kwanza za kila namna, maana riziki ziko za aina nyingi. Ni wewe tu ndio ambaye unamlimit Mungu. Ondoa mipaka kwenye akili yako. God is bigger than any limitation that is facing your life. Are you hearing, Pastor? Hallelujah. Anasema mkiwa na riziki za kila namna siku zote, siku zote, siku zote. Anza kuziona siku zote za maisha yako hazitakosa riziki. Siku zote manake hadi siku za majanga. Siku zote hadi siku ambazo kila mtu analalamika kusema ni mbaya kwako wewe. Mtume Paulo anasema neema ikiwa inafanya kazi ndani yako, utakuta una riziki za kila namna, sio riziki moja, za kila namna hadi kwenye hizo siku ambazo watu wanalalamika. Are you hearing what I'm saying? Hautakuwa na siku ambayo umetoka na ukarudi kwa hasara. Hautakuwa na siku ambayo umefungua biashara yako na umefunga kwa hasara. Hautakuwa na siku ambayo umeenda kazini na umerudi kwa hasara. Hakutakuwa na siku ambayo umeianza na ukaimaliza kwa hasara. It will not happen in the name of Jesus. Kama ungekuwa mwenye imani angeshout amen.
Amen.
Haya sio maneno, haya yanaamua habari ya siku yako.
Oh, yes.
Anasema muwe na riziki za kila namna siku zote. Kai, siku zote. Anaongeaje huyu? Hajui kama kuna siku za majanga? Anajua, ila anajua Mungu ni mkubwa kuliko majanga. Hajui kama kuna siku ambazo biashara haziendi vizuri? Anajua, lakini pia anajua kwamba Mungu ni mkubwa kuliko hizo siku. Muwe na riziki za kila namna siku zote, siku zote, siku zote, siku 7 za wiki, siku 7 za wiki, wiki 4 za mwezi, miezi 12 ya mwaka. You see, ninahubiria watu nikiwa na imani kubwa sana ndani yangu leo. Kila neno nalolisema sisemi kukusisimua, ni imani ya moyo wangu juu ya maisha yako. Ni imani ya moyo wangu juu ya maisha yako. Unaweza kuwa na riziki za kila namna siku 7 za kila wiki, kila wiki ya kila mwezi, kila mwezi wa kila mwaka, kila mwaka wa jumla ya maisha yako. Riziki za kila namna, riziki za kila namna. Mbingu itakutetea, ardhi itakutetea, nature itakutetea, vitu vya kiroho vitakutetea, kila kitu kitakutetea, hadi mabaya yaliyotumwa kwenye maisha yako yatageuka kuwa faida yako. If you are receiving, shout amen.
Amen.
Hallelujah. I said hallelujah.
Amen.
I said hallelujah.
Amen. Amen.
Mtume anasema muwe na riziki za kila namna siku zote. Natamani macho yako ya ndani yaone, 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 yaone kwamba Jumatatu ni ya riziki kwa ajili yako, Jumanne ni ya baraka kwa ajili yako, Jumatano ni ya neema kwa ajili yako, Alhamisi ni ya uzuri kwa ajili yako, Ijumaa ni ya heri kwa ajili yako, Jumamosi ni ya utele kwa ajili yako, Jumapili ni ya mema ya Mungu kwa ajili yako. Riziki za kila namna siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, siku zote, in the name of Jesus.
Amen.
Haya ni maombi ambayo Yesu alitufundisha kuomba. Anasema mnapoomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, utupe leo, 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 utupe leo riziki yetu, utupe leo riziki yetu.
Oh, yes.
Maanake hakuna leo ambayo haina riziki yako.
Oh, yes.
Hakuna leo ambayo haina riziki yako. Anasema utupe leo, sio kesho, sio mwakani, utupe leo riziki yetu, kwa sababu hakuna leo ambayo haina riziki yako. Are you hearing what I'm saying? Usitoke asubuhi ukienda kazini, kwenye biashara, ukiwa na mawazo ya kusema sijui kama leo itanipa riziki au hapana. Yesu alisema leo ina riziki yako. Kila iitwayo leo imebeba riziki yako.
Amen.
Should I go somewhere and preach this message? How I'm preaching to the right people? Nikawahubirie watu mahali au naongea na watu sahihi? Father, help these people, help them, help them. Wasaidie Bwana, watu ambao, Baba wasaidie watumishi wako, wasaidie kujua hili ni neno lako, wasaidie kujua hii ni sauti yako, wasaidie kujua hii ni sauti yako, wasaidie kujua hili ni neno lako. Baba wasaidie kwa jina la Yesu. Ninashindana na kila uzito katika roho, ninashindana na kila uzito kwenye mawazo, ninashindana na kila uzito kwenye akili, ninashindana na kila uzito kwenye mwili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho zao ziko hapa, akili zao ziko hapa, mili yao iko hapa kwa jina la Yesu, na ukataa kawaida kwenye akili zao in the name of Jesus, of Jesus. Roho Bwana uko hapa na uko hapa kwa ajili ya maisha ya mtu. You are lifting lives, you are changing lives in the name of Jesus. Mungu hawezi kuyajia maisha yako alafu ukawa unashangaa. Mungu hawezi kuyajia maisha yako alafu. No, you cannot do that. You do not do that. When God visits your life, you're there. You are paying attention. This is the day the Lord has made, and I will be attentive. This is the Lord has made, and I will not be distracted. I will not be distracted in the name of Jesus. I prophesy over your life again. Hakuna siku ya hasara kwenye maisha yako. Hakuna siku ya kupoteza kwenye maisha yako. Hakuna siku ya kupoteza kwenye maisha yako. Malango ya kupoteza yamefungwa. Malango ya hasara yamefungwa. Malango ya hasara yamefungwa. Malango ya hasara yamefungwa. In the name of Jesus.
Amen.
Pastor, Pastor, what if nikienda na nisipate kitu?
Siku utaenda na usipate kitu. Hata kama mikono yako itarudi haionekani kama ina kitu, ujue kwenye akaunti yako kuna kitu kimewekwa. Oh, are you hearing what I'm saying? Vitu sio hela, vitu sio vinavyoonekana peke yake, vitu ni pamoja na visivyoonekana. Hakuna siku ambayo itakuacha bila kitu. Hakuna siku ambayo itakuacha bila baraka. If you are a believer, shout amen.
Amen.
Please be seated for a minute. So I am telling you, ili kuhakikisha kwamba unatimiza yote unayopaswa kutimiza ndani ya muda mfupi, eh? Neema ya speed inafanya kazi kwenye maisha yako. So I am telling you kwamba kusudia kwamba kila siku itakuwa ni siku ya faida. Nimekuonesha maandiko mawili makubwa, powerful scriptures. Sema kila siku ni siku ya faida.
Kila siku ni siku ya
I'm all hearing you. Sema kila siku ni siku ya faida.
Kila siku ni siku ya faida.
Tonight, let your mind be here. Watu wa Mungu, nazijuaga siku ambazo nakuwa nimewaletea watu wa Mungu kitu, nazijua. There is something God is dropping in your life tonight. Are you hearing what I'm saying? Sema kila siku ni siku ya faida kwangu.
Kila siku ni siku ya faida kwangu.
Sina siku ya hasara.
Sina siku ya
Malango ya hasara yamefungwa, yamezuiliwa milele katika jina la Yesu.
Malango ya hasara yamefungwa, yamezuiliwa milele katika jina la Yesu.
Malango ya kupoteza yamefungwa, malango ya kukosa yamefungwa katika jina la Yesu.
Malango ya kupoteza yamefungwa. Malango ya kukosa yamefungwa katika jina la Yesu.
Kila siku ni siku ya kupata kwangu, ni siku ya kuweza kwangu.
Kila siku ni siku ya kupata kwangu, ni siku ya kuweza kwangu.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Amen.
So that is your faith. Imani ya moyo wako inakwambia kila siku ni siku ya nini? Ya faida. Ni siku ya kupata. Kila siku ni siku ya kupata. Kila siku ni siku ya faida. Kila siku ni siku inakusogeza mbele, inakusogeza karibu na ukamilifu wa kusudi la maisha yako. Every day, every single day, every single day, every single day. We don't have a day to waste. We don't. Unajua zile akili za mtu akipata hela nyingi leo, anasema hata kesho nikikosa, hizi nilizopata leo zitacompensate zile za ambazo nitakosa. Acha hizo akili wewe. Kuna akili nyingine tunakuwa nazo huku ndani ndo ambazo zinatengeneza mazingira maisha yetu yanakuwa hayaeleweki. Who told you kwamba ukipata leo hauwezi kupata kesho? Kilichofanya upate leo ni nini? Tell me, kilichokufanya upate leo ni nini? Is it you? Did you force anybody kukupa? Okay, una biashara yako sehemu. Kilichokufanya leo uwe na mauzo makubwa yasiyokuwa ya kawaida ni nini? Unahitaji kujua nyuma ya hayo mambo yote ni Mungu. Na kama amefanya leo, kwa nini haudhani kuwa anaweza kufanya kesho? Kwa nini haudhani kuwa maisha yako yote yanaweza kufanana na hiyo siku ya faida ambayo ume experience? Why can't you believe that? Why are you limiting God? Why are you limiting God? Why? Sema leo nimepata, kwa hata nikikosa kesho sio mbaya. Hiki nilichopata kitanivusha siku kadhaa. Nani amekwambia habari za uvuke siku kadhaa bila kupata? Akili yako na ukawaida wa wanadamu. Tofauti ya wewe mwenye Mungu na wasiokuwa na Mungu ni nini sasa? Kama na wewe experience zako zinakuwa limited na experience za wasioamini. What made your today special? Unatoka umepiga deal moja la hela nyingi. You're like, oh my, oh my, this is beautiful. Father, thank you. Kwa nini usiwaze kwamba siku zote zinaweza kuwa ni za deals kubwa? Watu wa Mungu, watu wa Mungu, unafahamu huu mji wa Dar es Salaam una watu wangapi? Millions of people in this city. Alafu umefungua biashara na biashara yako siku hiyo unarudi haujafanya mauzo mazuri kwenye mji wenye mamilioni ya watu. Refuse that. Refuse that. Amua kwamba bidhaa yangu leo nayoiuza mimi, kama kuna mtu atataka kuitumia kwenye huu mji, hata kama yuko makilomita mbali na huko bidhaa zinapatikana, aje kununua kwangu. Are you getting what I'm saying? Hiyo hiyo bidhaa ambayo unasema hamna wateja, haujauza, siku ya tatu ya nne leo, hizo siku zote watu wamekuwa wananunua hiyo bidhaa, ila tu wananunua mahali pengine. Kwa nini? It is an error.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu unaanza kuomba. Kila mtu anayehitaji bidhaa hii ninayoiuza aongozane kwangu kuinunua. I am calling them. I am summoning their spirits. Ninaziita roho zao, ninaita akili zao, ninaita umakinifu wao, kwa namna wasiojua imekuwaje wajikute kwenye biashara yangu, kwa namna wasiojua imekuwaje walete pesa kwangu, kwa namna wasiojua imekuwaje. In the mighty name of Jesus, nina summon roho zao, nina summon akili zao, nina summon accounts zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tangu leo rafiki, hautakuwa na siku ya hasara, hautakuwa na siku usiyouza, hautakuwa na siku usiyopigiwa simu za biashara, hautakuwa na siku usiyotengeneza pesa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wakihitaji bidhaa yako wakuijie, wakuijie wewe, wakuijie wewe, wapende kufanya kazi na wewe, wapende kununua kwako, wapende kuleta pesa kwako, katika jina la Yesu. Nguvu ya kuwavuta inafanya kazi ndani yako, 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 in the name of Jesus. This city? No, no, no. Millions of people in this city. Hatutakuwa na siku ambazo ni za hasara. Oh, mchungaji, ni ngumu sana kupata kazi. Ni ngumu sana kupata kazi. Maybe that is true. Lakini did you know kuna mahali mtu anayemhitaji sio mtu mwingine, ni wewe. Kuna mahali ukiwauliza mnatafuta mtu wa namna gani, kama wangekuwa wanakujua wangesema tunayemtaka ni wa hivi, ni huyu. They could say that you fit perfectly kwenye zile nafasi. Acha kusema sina connection. Nimeona watu kwenye hili kanisa, watu wa Mungu, wakipata kazi ambazo bila kushikwa mkono na mtu wasingeweza kupata. Hawakufanyiwa connection, hawakuhonga. Bwana ajibuye maombi. Tulipoomba aliwapa. Kwa hivyo ninaomba leo katika jina la Yesu, kama kuna mtu hapa ndani hana kazi, anahitaji kazi, ama anayo na haimfurahishi, anataka nyingine, ifanyike njia katika roho, katika mwili, uipate haraka, uipate haraka, uipate haraka, uipate haraka, uipate haraka, uipate haraka, uipate haraka.
Amen.
Ifanyike njia katika roho na katika mwili, uipate haraka, uipate haraka, uipate haraka, uipate haraka, uipate haraka, uipate haraka.
Amen.
Sometimes ni kwa sababu tunaenda kugonga kwenye milango ambayo hawatuhitaji, alafu milango ambayo wanatuhitaji hatuendi. Kuanzia leo katika jina la Yesu, Mungu aongoze miguu yako kwa watu wanaokuhitaji, kwa watu wanaokutaka, kwa watu wanaotaka biashara yako, kwa watu wanaotaka CV yako. Bwana aongoze hatua zako. Bwana aongoze hatua zako. Bwana aongoze hatua zako. Bwana aongoze hatua zako. Bwana aongoze hatua zako.
Amen.
Hautagonga milango ambayo hutakiwi kugonga. Utaenda mahali ambapo ni kama walikuwa wanakusubiri, ni kama walikuwa wanangoja uje, ni kama walikuwa wanakusubiri. Na ninaomba katika jina la Yesu, unapoenda Bwana atakuwa ameandaa mioyo yao, atakuwa ameandaa akili zao, atakuwa ameandaa utayari wao, atakuwa amekupanda kwenye mioyo yao na akili zao. Watakuwa tayari kwa ajili yako, watakuwa tayari kwa ajili yako. Haya ni maombi ninakuombea. Watakuwa tayari kwa ajili yako, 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 watakupokea na kukupa unachotaka in the name of Jesus. Do I have believers in the house?
Oh yes.
Alice, acha kushangaa. This is God visiting you people. Today is God visiting you. Na usifikiri tuna ibada nyingine. Kuna uwezekano tusiwe na maombi baadaye. Labda haya ndio maombi yenyewe. This is God ministering. This is God blessing you. This is God blessing you. This is God ministering to you. Hallelujah. Leprahatuva haradia. Lekobre heketeli bando vrehika. Lekobra hada. Leo kuna watu watakuona kwenye ndoto zao. Kuna watu watakutana na wewe. Ndo mara ya kwanza wanakutana na wewe, lakini ndani yao itakuwa ni kama vile wanakujua, ni kama vile mlikutana mahali, kwa sababu Mungu anaiandaa mioyo yao kwa ajili yako, anaandaa akili zao kwa ajili yako. Hata kama interview utakayofanya mtakuwa watu 10,000, kutokea kwako wewe kutakuwa Ni special. Muonekano wako utakuwa ni special. Vyeti vyako na CV yako special. Kila kitu special. You will be favored in the name of Jesus.
Amen.
Lebrahando brehika talaba. Mungu anakuambia leo, anakuambia hataki kuchukua muda. Ukiamini inaweza kutokea ndani ya wiki. Ukiamini inaweza kutokea ndani ya mwezi. Ukiamini inaweza kutokea ndani ya mwaka. If you can believe, it can change your life. It doesn't take time, it takes him. It doesn't take time, it doesn't take time. Anaweza kulitoa jina lako akaliweka juu kileleni. Anaweza kuzitoa sifa zako akaziweka juu kileleni. Anaweza kukupa relevance. Anaweza kukupa relevance. Anaweza kukupa relevance. Mahali ambapo watu wanatesekea kufika, inawachukua miaka mingi, itakuwa rahisi kwako, itakuwa rahisi kwako, itakuwa rahisi kwako, itakuwa rahisi kwako. Haya maneno nayoyasema Bwana anayagongea muhuri. Itakuwa rahisi, itakuwa rahisi, itakuwa rahisi, itakuwa rahisi. Leo Bwana anakupa maisha rahisi, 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 anakupa maisha rahisi. Lekobra hada baladaba. Bwana anakupa maisha rahisi. Bwana anakupa maisha rahisi. Dunia haijakufundisha kwamba kuna maisha rahisi. Mazingira, uzoefu ulioupata hauoneshi kama kuna maisha rahisi, lakini Bwana amekuja leo kukupa maisha rahisi. Amekuja leo kukupa maisha rahisi. Maisha yako ni rahisi, biashara yako ni rahisi, maisha yako ni rahisi, huduma yako ni rahisi. Unainuka kirahisi, unaenda juu kirahisi, unabadilika kirahisi. Mambo ni rahisi, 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 mambo ni rahisi. Alobrehedegedele bayagata lebro talibando vrehiga likobrahande gobrehiga dalaba. Mtakula kwa jasho. Ile ilikuwa ni laana na Yesu alikuja kuiondoa. Hautakula kwa jasho, utakula kwa baraka. Ni kweli utafanya kazi, ni kweli utawajibika, lakini kama sio mtu mwenye laana, hapana, kama mtu mwenye baraka. Umebarikiwa kufanikiwa, umebarikiwa kushinda, umebarikiwa kufanikiwa, umebarikiwa kushinda. Kila jitihada ikupe matokeo, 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 kila jitihada ikupe matokeo. Waambie wenye haki itakuwa heri, watakula matunda ya mikono yao. Neno la Bwana linasema kwa mwenye haki utakula matunda ya mikono yako, utakula matunda ya mikono yako. Hautafanya kazi na ukakosa matunda, hautafanya kazi na ukakosa matunda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ni kama mtu uliopandwa kando ya maji ambao hawachi kuzaa matunda. Utakula matunda kila siku, utakula matunda kila wiki, utakula matunda kila mwezi. Bwana ananikumbusha hapa, kuna mtu utaanza kutafutwa, utaanza kupigiwa simu, wanataka kufanya kazi na wewe, wanaitaka biashara yako, wanazitaka bidhaa zako. Watu watasafiri kutoka mbali kukufuata, watasafiri kutoka mbali kukufuata, watasafiri kutoka mbali kukufuata, watasafiri kutoka mbali kukufuata, watasafiri kutoka mbali kukufuata. Wanasafiri, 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 wanaulizana habari yako, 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 wanaulizana habari yako. Alabayagadane wobaladadabayadabaye.
Alibalagadabayagabalone. Jina lako linatajwa, linatajwa. Halitajwi kwa hasara, halitajwi kwa mabaya, linatajwa kwa mazuri, linatajwa kwa faida, ili wakupe ile kazi, ili wakupe ile promotion, ili wakupe ile hatua, ili wakupende wewe, ili wakuletee mali na fedha, ili wakuletee vitu vizuri. Jina lako liko kwenye vinywa vyao. Jina lako linakuwa recommended, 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 recommended. Recommendation. Ninasikia recommendation katika roho. Ninasikia recommendation katika roho. Mungu anakuongelea kwenye mioyo yao, anakuongelea kwenye mawazo yao. Mungu anakuongelea, Mungu anakuongelea vizuri, anakuongelea vizuri. They know about you, they accept you, they welcome you, they are looking for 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 you. Wanafunzi wakaenda kwa Bwana Yesu wakamwambia, Bwana, watu wote wanakutafuta, watu wote wanakutafuta, watu wote wanakutafuta. Nimekuja nitangaze juu ya maisha yako, juu ya huduma yako, juu ya biashara yako, juu ya maisha yako. Watu wote wanakutafuta, hata usiowajua wanakutafuta. Wamepewa habari zako, wameambiwa kuhusu wewe, wanakutafuta. Hiyo simu inapigwa, hiyo simu inapigwa, hiyo simu inapigwa, hiyo simu inapigwa, hiyo email inatumwa, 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 inatumwa. Watu wote, watu wote, watu wote wanakutafuta, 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 wanakutafuta. You are relevant, you matter. Hata kama biashara yako ipo mafichoni, wanakutafuta, wanakutafuta. Alebrehedelabayagada. Ni nani huyu? Ni nani huyu? Ni nani huyu ambaye makampuni makubwa yanamtafuta? Ni nani huyu ambaye serikali inamtafuta? Ni nani huyu ambaye makampuni makubwa yanamtafuta? Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Serikali inataka kufanya kazi na wewe. Makampuni makubwa yanakutafuta, wateja wakubwa wanakutafuta, wanakutafuta wewe. Mahali pa heshima unatafutwa wewe, mahali bora unatafutwa wewe, unatafutwa wewe, unatafutwa wewe, unatafutwa wewe, unatafutwa wewe, unatafutwa wewe. Jione ukitafutwa, jione ukitafutwa, jione ukitafutwa. Simu moja baada ya nyingine, email moja baada ya nyingine, teja mmoja baada ya mwingine. Jione ukitafutwa wewe, jione, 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 jione ukitafutwa. Wewe ni wa muhimu. Alisema ninyi ni chumvi, kama chumvi inavyotafutwa ndivyo utakavyotafutwa. Alisema ninyi ni nuru, kama nuru inavyotafutwa ndivyo utakavyo. Wanaitaka nuru, watakutaka wewe, watakutaka wewe, watakutaka wewe. Hakuna watu wanataka chakula bila chumvi. Wewe uliye chumvi utatakwa, utatafutwa, utatakwa, utatafutwa. Huduma yako inatafutwa, utumishi wako unatafutwa, utumishi wako unatafutwa, utumishi wako unatafutwa, huduma yako inatafutwa. Wewe ni third year, ndio unamaliza chuo mwaka huu, una akili za kusubiri muda mrefu kabla hujapata kazi. Bwana anasema ondoa hizo akili, ondoa hizo akili, ondoa hizo akili.
Kuna kazi ipo kabla hujamaliza, ina jina lako inakusubiri wewe. Enter in the name of Jesus. Take it, take it, take it, take it, take it. Enter, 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 enter. Mwanangu hautahangaika, mwanangu hautahangaika, mwanangu hautahangaika, mwanangu hautahangaika, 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 hautahangaika. Kuna kazi nzuri ya kukufaa, sio ya majaribio, ya kukufaa. Ina jina lako, ina jina lako, ina jina lako. Kuna kiti chako, kuna nafasi yako. Enter, enter, ingia, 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 ingia. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Kila mtu anaomba, kila mtu anaomba. Just pray, just pray, just pray. No, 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 everybody pray. Halebrehede la bagadabaya. Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu ushindwe na nini? Je, wewe Mungu la da ba da de la da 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 da. Je, wewe hakuna la kukushinda Yesu. Aye. La debrehede gada la bayana lebredo kopori masekota yakata bayana basekete. Nikiwa ninaomba, ni nani huyu ambaye ni mtumishi na anafikiri kwamba yeye ni mtumishi mdogo, kwa kuna mahali hawezi kuitwa, kuna mahali hawezi kutakwa? Naona Bwana akikuketisha pamoja na wakuu, maana wewe ni mkuu miongoni mwao, wewe ni mkuu miongoni mwao. Mungu anakuweka mahali ambapo haukudhani kuwa unatoshana napo, anakuweka mahali ambapo hukudhani kuwa unaendana napo. Usijipime kwa namna ya mwili, baraka ya Mungu iko juu yako. Wanaokuangalia ni wakubwa, wanaokuzingatia ni wakubwa, wanaokuheshimu ni wakubwa. Fanya biashara, usijichukulie easy, usijichukulie easy dada kazini. Just put your best, just be your best. The best are watching, the best are observing, the great are watching, the great are observing. Alekoparatuza alekatabayagadabalada lebrede gidagabalanda, ambacho haujui. Ulidhani wewe ni wa kawaida, wanaokuzingatia sio wa kawaida, wanaokuangalia ni wakubwa, ni wakubwa ambao hujui hata kama wanakuzingatia, haujui hata kama wanakufahamu. They are watching you, they are observing you. It's a matter of time. They are going to call you, they are going to call you, they are going to need you, they are going to need you, they are going to need you. They admire you, they admire you, they admire you. Hallelujah, selibayande akoma yakatayabande kopelikataya lizojadelebeni katutalana tila madebede yakane.
Kuna simu moja tu, moja tu, hazitakuwa nyingi, itapigwa moja moja kwanza, moja, alafu itakushtua na itamshtua kila mtu, itakuleta mahali pa heshima ambayo hukujua kama tayari unatoshana nayo. In the name of Jesus. Kuna mtu mmoja tu atakufanyia recommendation, mmoja tu atakutaja mahali sahihi kwa wakati sahihi, kwa watu sahihi, and it will be it, it will be it, that will be it in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Umejitahidi kuwa bora wewe, umejitahidi kuwa bora. Yeyote ambaye anashindana na wewe, chochote ambacho kinashindana na wewe kuzuia kuinuka kwako, leo kinaanguka, milele hakitainuka. Leo kinaanguka, milele hakitainuka. Leo kinaanguka, milele hakitainuka. Leo, leo, now, now in the name of Jesus. Huo uchawi, hiyo mizimu, hayo mapepo, hizo roho mbaya, kwa jina la Yesu, hao wasiokupenda wanaachia njia yako, wanaachia habari yako, wanaachia jina lako. They are going down for you. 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 Touch not my anointed. You try, you fall. Touch not my anointed. You try, you fall. Never to rise. You try, you fall. You try, you fall. You try, you fall. Go down. Now they are going down. Now they are going down. Now they are going down. They are going down. They are going down for you. They are going down for your sake. In the name of Jesus. Ayakata, Yakoba, Eyakata, Iata, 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 Rade, Rato. Una dakika 5 za kuomba. Hamna mtu atakusemesha kitu now. Pray for 5 minutes. Just pray. Just yourself. Pokea haya yote, pokea haya yote. For 5 minutes, yapokee yote, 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 yote. Hata ambayo hujaelewa kwamba yanatokea kwenye hii ibada, wewe yapokee tu. Mwambie Baba, kila unachoachilia kwenye hii ibada, kila unachoachilia kwenye hii ibada, kila unachoachilia kwenye hii ibada, I am ready, I am ready, I am ready, I am ready, I am receiving it, I am taking it, I am becoming it. Kila unachoachilia kwenye hii ibada, it is mine. I take it, I take it, I take it, I live with it, I live with it, I live with it.
Ae, ae, ae. Oh, ae, ae, oh, ae, ae, oh, ae, ae, anel, ae, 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 oh, ae, oh, ae, Yanamash, ae, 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 oh, ae, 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 ae. Hey, Yahweh, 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 Yahweh. Oh, Yahweh. Oh, ae, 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 ae. Hey, ae, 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 ae. Oh, ae, ae, ae. Oh, ae, ae, ae. Je, wewe Yesu shindwa na nini? Je, wewe Yesu shindwa na nini? Je, wewe Yesu shindwa na nini? Ushindwe na nini? Hakuna jambo gumu kwako. Hakuna jambo gumu kwako. Hakuna jambo gumu kwako. Ushindwe na nini? Yeah. Oh, ae, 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 ae. Hey, ae, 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 ae.
Yeah. Lift his name na mwambie Baba asante. Inua jina lake na umshukuru kwa yote ambayo amefanya kwenye maisha yako. Inua jina lake, mwambie Baba asante. Oh. Appreciate him. Appreciate him. Appreciate him. Mwambie asante. Mwambie asante.
Tari tari da da di da da di da.
Padida gabaya go shana maya. Ani go bakatayada. Ushindwe na nini? Takoma sakata baya. Mwambie asante. Mwambie asante, mwambie asante kwa dhati ya moyo wako kabisa. Mwambie asante. Kwa dhati ya moyo kabisa, kwa dhati ya moyo kabisa, mwambie asante. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Kwa dhati ya moyo kabisa, mwambie asante, asante. Amekusaidia sana leo, ametusaidia kama kanisa. Je, wewe Mungu taprade bana komja katabaya. Palibana makoza katabaya kana. Banemone koribara katabaya. Talebreneko beli katabayana. Je, wewe Mungu. Thank you, thank you, thank you. To the glory of your name, to the glory of your name. Thank you. Thank you, precious Holy Spirit. Thank you, precious Holy Spirit. Thank you, precious Holy Ghost. Thank you, precious Holy Ghost. Thank you, precious Holy Ghost. Thank you, precious Holy Spirit. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Katika jina la Yesu tumeshukuru. Amen. What are you doing? What are you doing? Kama mnampigia Bwana makofi, mpigie vizuri. Yes. Amen. You see kwamba ilikuwa ni muhimu sana kwamba uwepo kwenye hii ibada leo, right? It was very important. Now, kitu ambacho Mungu amenionyesha ambacho tunakisukumia, I am believing God kwamba atatusaidia pia kesho tuweze kukisukuma zaidi. There is a revelation ambayo Mungu amenipa, I want to share with you, alafu tuikazie kwenye maombi kuhusu speed. I saw it in the Bible. I saw it in the Bible and I was like, oh God. Hii kitu ilikuwa hapa muda wote na tulikuwa hatujaiona. Your life is shifting. Believe me, I'm telling you. Your life is shifting. You. By the way, you can see it yourself, right? Ukijiangalia hivi, you know kwamba kuna kitu very special Mungu anafanya. Tarajia ambayo hukuwahi kuyatarajia kabla. You hearing me? Tunavyoondoka hapa, anza kufikiri maisha ambayo hukuwahi kudhani kuwa ni ya kwako. Unaingia kwenye possibilities mpya kabisa. I am telling you, just watch your life, watch your life, watch your life. So you're doing well to pray. Na wale ndugu zetu ambao mnatufuatia online, be encouraged. This is it. This is happening. Mungu anafanya kitu na maisha yako in a very special way. So kesho tuko tena hapa. Man, I've been praying, nimekuwa nikiomba, and this is what I saw. Kitu kinachotokea kitoke hapa kwenda pale kwa hatua. Niliona kimetoka hapa kwenda pale in a blink of an eye. Boom. Hallelujah. Kwa mimi kila ukija hivi, kwa mfano kesho ukija nitakuwa nakuangalia hivi, kwa sababu ninatarajia kati ya leo na kesho kuna lolote linaweza likawa limetokea hapa katikati. Yeah. Kila wiki hivi nitakuwa natarajia, mbona haniambii? Every month I'll be expecting. You see, aliyekwambia kwamba huu mwaka umeisha, yule ambaye ameanza kukwambia huko kichwani kwamba mwaka wenyewe ushaisha. Ehe.
Akirudi tena, deal naye. You guys don't worry. Mnamaliza sijui chuo, mnaingia mtaani. Don't worry about that thing. Don't worry about it. Watumishi wa Mungu, don't worry. Don't worry. Wafanyabiashara msio na wasiwasi. Na nisikia mwanangu sasa. Aha. Big money is coming. Haujaona hela bado mwanangu. Just watch. Just watch. You will see things. Hallelujah. I said hallelujah. 70 days of glory and power. Kesho tunaingia level nyingine. The Lord bless you. Paka sadaka yako sasa tuweze kumtolea Mungu. Uko hapa, inua mkono wako akupe bahasha kama bado hujapata bahasha. Unatufuatilia online, kuna namba inapita.